Ni takriban miaka 9 sasa imepita tangu huduma ya kikombe cha Babu wa Loliondo itikise na kuvuta watu wengi kutoka pembe mbalimbali za nchi na maeneo ya nchi jirani kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini tukiwa nyumbani kwa Babu wa Loliondo tunafanikiwa kufanya mahojiano maalumu kuhusu utabiri wake.
Watazamaji wetu wangetaka kujua lipi jipya wategemee kutoka hizi pande za Samunge.
Nimeelezwa na Mungu habari ya tetemeko fulani ambalo linakuja, tetemeko kubwa sana.
Hili tetemeko na litakuwa la namna gani?
Halina madhara, hakuna mtu atakaye kufa, hakuna nyumba itakayoanguka, lakini ni kubwa, Mungu alivyonionyesha. Pengine hata kama limekuja usiku, pengine kunanyesha mvua, watu wasikimbia kwenda nje. Litatikiza masaa 4 kuanzia saa 10 ya saa 6 ya usiku, litakata saa 10 ya usiku. Mungu amenithibitishia hakuna kitu chochote kitakachoharibika.
Kwa sasa ndio hayo ambayo ametueleza Mchungaji Ambilikile Mwasapila almaarufu Babu wa Loliondo, ambaye tumekuta akiendelea shughuli zake za kikombe, na baadhi ya watu wamesema wapo waliosaidika na wapo ambao bado wanaendelea kusaidika.
Bado babu yupo, anaendelea kutoa huduma yake vizuri. Huduma hii ni endelevu. Kuna baadhi ya watu wangu ambao walishaitumia nikaona wana mafanikio na mpaka leo wanaendelea, wako vizuri.
Watu walisema amekufa, lakini bado yupo. Ni mkazi wa hapa, ni mchungaji mstaafu. Mtu akitaka kunywa dawa anaenda, hata nyinyi mkitaka kunywa mnaenda.
Rashid Mfaume Taka ni mkuu wa wilaya ya Ngorongoro.
Babu wa Loliondo na kile kikombe maarufu ni jambo moja, na sisi tunakiri kuwa ni jambo ambalo limeitangaza vizuri wilaya yetu, lakini mimi nikwambie shughuli za babu zinaendelea kule, lakini sasa sisi tunataka waje wajifunze na shughuli zingine, jinsi wananchi wanavyoweza kuibua miradi wakachanga nguvu zao, alafu baadaye serikali na wadau wake wakaja kule juu kumalizia. Hilo ni jambo zuri.
Ni mimi Doto Kadoshi, ATV, saa 1.